Studio session sasa ni rahisi sana, kwani sitafuti notebook tena kuandika mistari yangu. Nikiwa na Big Makini ni kuchana tu.
Make money, money, make money, money, money. Weka mkwanja kwanza mezani ndo kisha nichane kisha nabane kama vipi pisha uone pumzi ndogo ruti ndefu wamekwisha kabisa ome janja kama gombani sababu ya dem zime mkwanja uone palipo patamkwa rot napiga kazi watu hatutaki.
Explore the new note.
Infinix, the future is now.
Ni ngumu sana kuzoea mazingira mapya, lakini ni ngumu vile vile kuanza kuishi maisha ambayo yule ambaye ulikuwa unafanya naye kazi siku zote unaona amehama kuelekea sehemu nyingine. Haya ndio maisha ambayo AdamMchomvu anaenda kuya experience. Huyu ni mtangazaji mwenzake na B-DOZEN ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu pamoja kwenye kipindi cha XXL pale CloudsFM. Sasa utakumbuka leo tumekuwekea story hapa kuhusiana na B-DOZEN kuondoka Clouds na kujiunga na E-FM pamoja na TVE. Utaelewa ukubwa wa pengo ambalo ameliacha, lakini vile vile wafanyakazi ambao wamezoea kufanya nao kazi kila siku, mazingira haya mapya jinsi gani pengine wataweza kukabiliana nayo. Sasa AdamMchomvu ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza alichokifanya ameweka katuni hii. Huyo unasema ni Pimbi eh?
Yeah, huyu anaitwa Pimbi. Kwa ambao walikuwa wanafuatilia magazeti ya zamani, zile katuni za harakati za Pimbi. Kwa hiyo ni Pimbi huyo.
Sawa, ameposti hiyo katuni alafu akacheka tu kwa kuandika ha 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 2020 ama 2020 is very funny year. Okay, June, this is how you started. Okay, check me in XXL for freaking life. Ukitafsiri caption hii ya Adamu inaonekana ni kwamba pengine habari hizi hazijamfurahisha sana kwa kile ambacho nimekiita kuanza kuyazoea mazingira mapya, na usikute pengine na yeye ameamka kama sisi ambavyo tumeona, kwa sababu kwa alichokiandika hapa obviously akisema kwamba XXL for freaking life, akimaanisha kwamba XXL ni kama yani kwa maisha yake yote. So kwa hii hashtag ina maana yeye tusitegemee kuona siku atakuja kuondoka Clouds FM, au sio? Na ukitafsiri ujumbe wake wa mwanzo anasema kwamba 2020 ni mwaka fulani wa kuchekesha sana. Alafu anauliza mwezi wa sita hivi ndivyo ambavyo umeanza? Kwa sababu unafahamu uhamisho wa Dozen umekuja kufahamika leo tarehe 3 mwezi huu wa sita. So Adamu anajiuliza mwaka huu 2020 umekuwa ni mwaka fulani wa vichekesho sana, lakini mwezi wa sita, je, hivi ndivyo ambavyo unaanza? Alafu ukijumlisha na hiyo katuni ya Pimbi plus hiyo hashtag ya kuandika XXL for life ama XXL kwa maisha yake yote, unaweza ukaelewa kwamba ni mtu ambaye anajaribu kuaminisha watu kwamba yeye hawezi kuondoka kama vile ambavyo Dozen amefanya.
Yes, ni kweli, na posti hii nadhani kwa asilimia kubwa kama unavyosema ameiposti kwa kile ambacho kinaendelea mtandaoni ya kuondoka kwa Dozen, lakini umesema kitu kimoja, pengine labda taarifa hizi kwake yeye zimekuja kama sisi tulivyoona, ile ghafla tu umeamka asubuhi unakuta taarifa ndio ziko hizo mtandaoni. Kwa hiyo nafikiri ujumbe wa Adam kwa asilimia kubwa kabisa unalenga kile ambacho kinaendelea, na pengine nafikiri halikuwa ajui, kwa sababu wale ni wamefanya kazi muda mrefu sana, umeona, na tunaelewa combination yao wakiwa pamoja, watu wengi wanafurahi kuwasikia pamoja, show inakuwa tamu sana, na ni watu ambao ukimwona Adam basi unaona sura ya Dozen, ukimwona Dozen unamuona Adam. Kuna watu ambao wamefanya kazi kwa kitambo sana. So kama inatokea pengine mwenzako anapata labda kazi sehemu nyingine au anafikiria kuondoka, alafu pengine hakupi taarifa, inakuwa ni ghafla tu unaamka asubuhi unashika simu unakuta mtandaoni labda mtu fulani ameenda sehemu fulani alafu ni mwanao, lazima kidogo itakukata kwamba ni mwanangu, tuko muda mrefu hapa kama ndugu, alafu anaondoka bila kuniambia. Kwa hiyo nafikiri taarifa hizi kama ingekuwa Dozen pengine ameongea na Mchomvu akawasiliana vizuri na akawa anajua, siamini kama angepost kitu hichi, kwa sababu post hii ukisoma utaelewa kabisa vinakinzana, vinaendana na yale ambayo yanaendelea mtandaoni. Angalia katuni posti, angalia akizungumzia mwezi jinsi ulivyoanza, kama mwezi mwaka huu una vichekesho. Kwa hiyo utaelewa kabisa ni mtu ambaye kwa kiasi fulani taarifa hizi zimemkata. Na kwa nini zimkate? Kuna asilimia kubwa pengine halikuwa ajui, imekuwa tu ghafla. Unajua kuna mtu kwanza kwamba labda amenichukulia poa hajaniambia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utaelewa ni namna ambapo pengine amechukua taarifa tofauti.
Lakini ninachokiona hapa, kama Adamu angekuwa na Taarifa za Dozen kuondoka, hakutakiwa kuandika hiki, angepost labda kumpongeza na nini, tumekuwa wote brother, unajua tumefanya kazi kwa muda mrefu na kutakia kila laheri kwa maisha, kwa challenge nyingine mpya, maisha mengine mapya ambayo unaenda kuyaanza.
Kumpongeza, yeah.
Lakini kwa hiki ambacho amekifanya imekuwa ni tofauti, unaona, akicheka alafu anaweka katuni and then anasema mwaka 2020 umekuwa ni mwaka wa vichekesho. Pointi nyingine akisema kwamba XXL kwa maisha yake yote, kwa maana kwamba yeye hawezi kuja kuondoka XXL pale Clouds. Unapata picha kwamba yawezekana kama unavyosema kwamba it's either hajapewa taarifa, ameshtuka kama sisi tulivyoona mitandaoni, ama alikuwa anajua lakini bado unajua kuna ile unajua lakini hujaridhika, kwa sababu unaelewa ni ngumu sana kwa mtu ambaye umefanya naye kazi kwa miaka mingi, leo hii ukakuta hauko naye tena, unaelewa, ghafla.
Ghafla.
Inawezekana pengine process zilishaanza muda mrefu, lakini kuna ile feeling ambayo unakuwa nayo kuona kwamba mwenzangu hayupo, tumezoeana, the way ambavyo tunaendesha show, tunajuana na nini, madhaifu na mapungufu mengi tumekuwa pamoja, sio? Leo hii anakuwa amehamia sehemu nyingine, lakini utaelewa kwamba pointi nyingine ni kwamba Dozen naye ana haki ya kufanya maamuzi ya maisha yake bila kuingiliwa. So mpaka kaamua kuondoka Clouds kwenda E-FM, obviously unaelewa kwamba atakuwa ameona kuna maslahi yapo. Asingeweza kwenda kufanya kazi E-FM kama kuna mazingira sawa na Clouds au chini ya Clouds. So ili uweze kumuondoa lazima uweke mazingira fulani mazuri zaidi ya pale alipokuwa. It's either kimikataba au uhuru tu wa kufanya kazi na vitu vingine. So inaonekana haya yote E-FM wameyafanya. That's why Dozen ameamua kuondoka Clouds. Nimeona hapa kwenye comments asilimia kubwa mashabiki wanamuomba kwamba Adamu isije katokea na wewe unaondoka XXL. Kwa mfano huyu ameandika, yani mimi ningesikia Adamu ameondoka ningevunja na redio yenyewe kabisa. Haya, mwingine akasema mzee tunakusubiri na wewe sasa ole wako uondoke. Mwingine ameandika ungetoka wewe mimi ningepasua kila kitu nyumbani kwangu. Huyu mwingine akaandika Mchomvu please usijesepa na wewe please, XXL for life. So hawa ni mashabiki ambao wamepita kwenye page hii ya Adamu ambao pengine wamekuwa wakifuatilia Clouds especially kwenye show hii ya XXL.
Yeah, na unajua umesoma maoni ya mashabiki ambao wao walikuwa wakifuatilia hii show, umeona ni mashabiki damu kabisa. Wao naamini taarifa hizi pia zimewaumiza. Umeona, na ndio maana pia utaona wengi wakimsisitiza Mchomvu na yeye asije akaja akaondoka, kwa sababu unaelewa mkitengeneza ile misingi, umeona?
Combination ile.
Yeah, umeona, kwa sababu kiukweli mimi binafsi nilikuwa na enjoy sana nikiwasikia wote pamoja. Umeona, nikimsikia Dozen, nikimsikia Mchomvu, nimemsikia Mami Kennedy, wote wakiwepo unakuwa una enjoy. Leo mmoja hayupo, lazima kidogo masikio ya mashabiki wanaweza wakamisi, umeona vitu fulani, utani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo najua kwa mashabiki wa hii show kwao vile vile imewaumiza sana, na ni taarifa ambazo zimekuja kama unavyosema, hakuna ambaye pengine aliwaza siku moja Dozen ataondoka. Hebu jiulize, mtu wa kawaida ambaye ni shabiki tu wa show hii au mtu tu wa mtaani ameumia kiasi hiki. Vipi kuhusu wafanyakazi wenzake ambao kwa muda mrefu walikuwa wakifanya show pamoja na wamezoeana? Kwa hiyo lazima kidogo taarifa hizi zinakuwa ni ngumu sana kuzipokea, na ndio maana utakuta Mchomvu amekiposti hicho na ukisoma kwa kiasi kikubwa utaelewa tu ni kwa jinsi gani na yeye pia taarifa hizi amezipokea kwa tofauti, kwa sababu mara nyingi inapotokea issue kama hizi kila mtu anakuwa na mapokeo yake. Kuna wengine watakubali ambacho amekifanya na kuna wengine watakipinga ambacho amekifanya. Na kama alivyosema Chris hapa, ingetakiwa labda kumposti na kumpongeza kwa kile ambacho kimefanyika, unaona, lakini unaona kamposti pimbi na kuandika kitu kama hicho. Kwa hiyo utaelewa ni jinsi gani ambavyo amepokea taarifa hizi.
And by the way, tumekuwa tukishuhudia baadhi ya media ikitokea watangazaji wanahama, basi kituo chenyewe ama kama media kuna namna ambayo huwa wanatengeneza kwa ajili ya kumwaga mtu wao ama mtu ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu. Mshuhudia Times kipindi kile Lil Ommy anaondoka, Times waliandika ujumbe mrefu sana. Na kuna ile video ambayo inamuonesha Lil Ommy kama analia na nini, unaona iko so emotional. Na wao wakaandika kumtakia kila laheri kule ambako anaenda, Sijui kama Clouds atakuja kukifanya hicho, lakini so far hakijaonekana mpaka ambapo B-Dozen amekwisha tambulishwa, kwa sababu Times wao walifanya kabla hata Lil Ommy kutambulishwa Wasafi mapema kabisa. So I don't know, wao nadhani watakuwa wanaelewa zaidi, lakini so far Dozen ameenda kuanza changamoto nyingine mpya na tunafahamu uwezo wake ni mkubwa sana. He's a legend. Amekuwa kwenye industry hii kwa muda mrefu, kila mtu anajua, na uwezo wake sio swala tena kuanza kuprove kwa watu, kwa sababu kila mtu anajua ukubwa na mchango wake kwenye hii game, lakini vile vile uwezo wake binafsi. Anyway, tuambie una mtazamo gani, una kitafsiri vipi hiki ambacho amekiandika AdamMchomvu? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.